Kule hivi sio mbaya. Ah, sio mbaya.
Kikosi hicho cha Al Ahli Tripoli kutokea kule nchi mazoezi kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Hayo ni maandalizi yao, na hii ni majira ya saa 9 Dar es Salaam, wakiwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wakifanya maandalizi yao kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba Sports Club. Kumbuka mchezo wa awali uliweza kutamatika kwa sare ya bila na Simba dhidi ya hawa Waarabu. Na hiyo hapo kesho kuna shughuli pevu kweli kweli ya Simba kuhakikisha hawaruhusu hawa jamaa kuweza kupata goli, lakini pia kuhakikisha anaweza kupata ushindi kwa ajili katika hatua inayofuata. Kikosi cha Simba wao waliweza kufanya mazoezi muda mchache ambao uliweza kumalizika, na hapa wapo na hapa wameingia kikosi hiki cha Al Tripoli kutokea kule nchini Libya. Media, nakusihi tu kuendelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka pale ambapo tutaweza kutamatisha hili. Tuko poa. Hivi unanisikia? Huu nani umeweka pembeni tena? Hata usipomsikia tutapiga voice over tu. Pata shoti za. Unanisikia? Unanisikia? Ah, shoot. Na mtazamaji wa Office Sports Media, mimi ni Florence Renatus. Hicho unachokitazama mbele yako ni mazoezi ya kikosi cha Al Tripoli kutokea kule nchini Libya, ambao ni wapinzani wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa hapo kesho, mchezo wa marudiano, mchezo wa kufuzu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na ni majira ya saa 9 hivi alasiri wakiwa wanafanya mazoezi baada ya kikosi cha Simba kufanya mazoezi yao muda mchache ambao umetoka kumalizika. Hiki kinachoendelea nayo ni mipango yao. Unaweza ukaona kama wana dance au wanafanya nini, lakini ndio mazoezi. Ndivyo mazoezi hivyo ambavyo wanayafanya. Pengine labda hatujui wanamaanisha nini, kwa hiyo wao ndo wanaelewa nini ambacho kinafanyika. Hayo ndo mazoezi yao bwana. Al Tripoli kutoka kule nchini Libya kesho dhidi ya Mnyama. Kumbuka mchezo wa awali kabisa ambao uliweza kutamatika kule nchini Libya ulisha kwa sare pacha bila kufungana. Kwa hiyo hapo kesho shughuli ni pevu kweli kweli kuona nani ambaye ataweza kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwani kila mmoja ana nafasi ya kuweza kufanya vizuri. Mimi ni Florence Renatus. Sijui hiki ambacho unakitazama mazoezi haya ambayo wanayafanya Una tathmini gani kuhusiana na hiki ambacho wanakifanya? Ni mazoezi ambayo ukiyatazama ni kama ya kawaida hivi. Wanakuja na mpira na kidu, wanakuja katika mfumo wa duara, wanachezea mpira, baadaye wanauchukua mpira wanauweka katika dustbin. Hicho ndicho ambacho tunakiona hapa sasa hivi wanakifanya. Nikushukuru wewe ambaye upo wote mpaka sasa hivi, na hichi tunachokuonyesha ndio kama ambavyo nimeweza kukueleza, ndio mazoezi ambayo sisi wanahabari hapa tuliopo uwanja Benjamin Mkapa tunayashuhudia. Wanaona tunashuhudia kuona Al Tripoli wanayafanya. Tusubiri pengine tutaona kesho, ndo tutaelewa ilikuwa yana maana gani. Mimi ni Florence Renatus, ni Wolves Sports Media. Niseme asante kwa wakati huu, lakini kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo endelee kuwa pamoja nasi.
Dar es Salaam, hivi ndivyo ambavyo Al Ahli Tripoli ya kule nchini Libya
Hivyo kamera iko wapi? Moja, stand iko wapi? Mic iko wapi? Vijana wako wako wapi?
Hivi ndivyo ambavyo wanajaribu kutengeneza kutumia chuki yao kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi yao ya siri kuelekea kwenye mchezo wao hapo kesho dhidi ya Runyasi ya Mabala Mwekundu, Simba Asiyeshindika, wekundu wa Msimbazi, Simba mkali wa mawindo hapa katika.
Yes, karibu tena mwanafamilia wa mchezo HD. Tunasema mchezo unaochezwa sasa, kama unavyoona kocha wa viungo wa Al Tripoli akiwa anaendelea kufanya mahesabu yake hapa kugawa uwanja huu ambao utatumika kwenye mazoezi ya kwanza kama siku leo, lakini siku ya kesho itakuwa mechi kamili ya kufuzu hatua makundi baina ya Simba Sport Club akiwa nyumbani dhidi ya Ahli Tripoli ambaye ni mgeni siku ya leo. Kama unavyoona wachezaji wakiwa wanaendelea na mtimamu wa mazoezi wakiwa wanafanya namna moja nyingine. Hizo ni squash ambazo za kimchezo. Ukiwa mwana michezo unaelewa kipi kinafanyika, kipi kinaendelea hapa kama unavyoona. Lakini kwa namna moja nyingine, yule ndio kamishina wa mchezo wa siku ya kesho wa Al Hilal dhidi ya kamishina wa mchezo wa siku ya kesho, kama unavyomuona pale akiwa anajaribu kuzungumza kwa namna moja nyingine, akiendelea kuteta na moja kati ya viongozi ambao wameweza kuwasili Tanzania na Ahli Tripoli katika michuano au kwenye mchezo dhidi ya Simba Sport Club ambao utapigwa siku ya kesho majira ya saa 10 kamili za jioni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na kama unavyoona Ahli Tripoli wakienda mazoezi, lakini kwa namna nyingine kwa upande wa kule naona magolikipa akiwa anaendelea na mazoezi yao, ikiwa timu imeweza kujigawa kwenye makundi makundi, lakini kwa upande wa kule magolikipa akiwa anaendelea na mazoezi, lakini kama ukiangalia upande wa golini pia unamuona kocha wa magolikipa akiwa anaendelea kunyosha viungo, akionyesha timamu wa mwili katika siku ya leo, siku ya mazoezi ambayo kuna nyingine. Lakini ukiangalia kwa namna moja nyingine upande huku kocha naye akiwa anaendelea kunyosha misuli yake pale, akiwa anajaribu kuvunja miguu na kufanya kwa namna moja nyingine mbili tatu, lakini kama unavyoona wachezaji akiendelea kufanya mazoezi kupasha misuli hapa, kama unavyoona Mabululu akiwa amehamasika kuja kwenye uwanja Benjamin Mkapa kuja kukipiga, akiwa ni mchezaji ambaye tegemezi, kwa namna moja nyingine akiwa anategemewa na Ahli Tripoli, lakini kwa namna moja nyingine kwa upande wa kwao kule katika ardhi ya Libya aliweza au kufanikiwa kuliona lango la Simba Sport Club, lakini amekuja hapa Dar es Salaam. Je, unadhani anaweza kuliona lango la Simba Sport Club? Lakini kwa namna nyingine upande wa Simba Sport Club ameweza kujipanga na kujizatiti katika eneo la ulinzi, lakini eneo la ushambuliaji na hata eneo la viungo. Hii ni Mchezo HD, utakuwa mwanafamilia wa Mchezo HD pale endapo uta like na kusubscribe, pia usisahau kutana na alama notification ili wa kwanza kupata taarifa za kimichezo. Tunasema Mchezo HD, mchezo na uchezwe.